Wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, kama jinsi ambavyo mtangulizi wangu amesema kwamba kulikuwa kuna mdahalo wa wafanyabiashara katika eneo hili la sanaa, hususani katika filamu na muziki. Mimi nitaongelea specifically, nitakwenda katika eneo la filamu ambapo watendaji wakuu kutoka Bodi ya Filamu Tanzania na BASATA tulipata nafasi ya kuwa katika jopo la wazungumzaji wakuu katika mdahalo huo. Kupitia mdahalo huo, Mheshimiwa Waziri, tulitangaza sekta yetu ya sanaa hususan muziki na filamu na kueleza jinsi ambavyo inakuwa kwa kasi. Kwa mfano, kwa upande wa filamu, Mheshimiwa Waziri, sote ni mashahidi kwamba Tanzania imefika mahala kwamba uzalishaji wa filamu unazidi filamu 1000 kwa mwaka, na hizo ni zile ambazo zinapitia Bodi ya Filamu. Kwa mujibu wa kumbukumbu zetu, ni nchi chache sana za Afrika ambazo zimeshafikia, sio Afrika, hata duniani ni nchi chache sana ambazo zimeshafikia idadi hiyo. Lakini pamoja na mafanikio hayo, bado kidogo kumekuwa na changamoto katika eneo la ubora wa hizo filamu. Na hili ni ongezeko. Mwaka 2011, Mheshimiwa Waziri, tulikuwa na uwezo kuzalisha filamu 206 peke yake. Kwa hiyo ni ongezeko kubwa hilo, zaidi ya mara tano na kuendelea. Sasa katika eneo la ubora kumekuwa kuna changamoto hapo, japo bado wasanii wetu na filamu zetu zimeendelea kushinda katika tuzo za kimataifa. Kwa ujumla wake imekuwa inakuwa katika ubora, ila imekuwa swala la ubora halikui kwa kasi ile ambayo ina sambamba na ule ukuaji wa idadi. Kwa mfano, hivi karibuni filamu ya Eonia ambayo imeandaliwa na Azam Media imeshinda tuzo za kimataifa kutoka nchini Kenya, lakini pia imeshinda tuzo za kimataifa za ZIFF. Lakini kuna filamu ya Jua Kali ambayo imeandaliwa na Lea Mwendamseke imeshinda tuzo kadhaa zikomo na tuzo moja huko Kenya. Lakini pia filamu ya Vuta Nikuvute ina tuzo 14 sasa. Ina umri wa miaka takriban miwili mitatu, lakini ina tuzo 14 za kimataifa. Na hizi tuzo zikiwemo kutoka mabara karibia yote. Ina tuzo kutoka bara la Amerika, majimbo mbalimbali, ina tuzo kutoka Ulaya, Asia pamoja na Afrika. Nyara ambayo imeandaliwa na Wanene Studio imeshinda tuzo Nigeria. Pia hiyo ni mifano michache, Mheshimiwa Waziri, kuonyesha namna gani kiwanda hiki kimekuwa kinakuwa kwa kasi sana hivi karibuni hadi kufika mahala tunatambulika katika nchi hizo na kuitwa kwenda kwa ajili ya kwenda kukabidhiwa tuzo. Sasa katika kujenga sekta ya burudani hususan filamu na muziki, tuliongelea mambo kadhaa. Tuliongelea nia ya kutaka kushirikiana, kuanzisha mashirikiano na wenzetu, hususan tukiangalia Marekani ni nchi ambayo imepiga hatua sana katika eneo hili la filamu. Sasa tulitaja maeneo kadhaa. Eneo la kwanza ambalo tulitaja, Mheshimiwa Waziri, ilikuwa ni tulionyesha nia ya kutaka kushirikiana nao katika kuanzishwa shule ya filamu, na hii specifically tukiangalia kwamba tumekuwa tunakuwa idadi ya filamu, lakini kasi ya ukuaji ile haiendani na kasi ya ubora ya ukuaji wa ubora wa filamu. Kwa hiyo tukaonyesha hiyo nia, na bahati nzuri baadhi ya hawa watu wameshaanza kutupigia simu na tunaanza maongezi ya simu kwanza kabla hatujafika mahala pa kuingia MOU. Lakini pia eneo lingine ambalo tulionyesha nia kutaka kushirikiana ni eneo la usambazaji. Mheshimiwa Waziri, filamu tunapoongelea usambazaji ni swala zima la masoko. Tulitaka waone namna ya kutuunganisha na mitandao mikubwa ya usambazaji kama Netflix, Amazon na kadhalika. Na hili nalo pia wamelipokea vizuri. Kuna baadhi ya watu wameshaanza kututafuta kwenye simu kuona namna gani tutashirikiana nalo katika hili. Lakini eneo jingine ambalo tulitamani kushirikiana nao ni eneo la uzalishaji kwa kutumia wazalishaji wetu na wakwao, yani co-productions. Hili ni eneo ambalo tunaona kwamba tukiweza kufanikisha ile eneo, ina maana kwamba tutakuwa tumeongeza uhitaji wa filamu zetu na waigizaji wetu duniani, kwa sababu filamu ambayo imeandaliwa na waigizaji kutoka hapa na wengine kutoka Marekani, hiyo filamu ina maana kwamba itatizamwa na watazamaji kutoka Marekani ambao wanakadiria kuwa takriban watu milioni 200 na watazamaji ambao wanaongea Kiswahili ambao nao ni milioni 200 duniani, ikiwemo Tanzania na nchi za Afrika Mashariki pamoja na diaspora. Kwa hiyo tunategemea kwamba hapo tunakuwa na soko la takriban watu milioni 400 kama hilo eneo tutalifanya vizuri. Lakini eneo jingine, Mheshimiwa Waziri, ambao tumeona kwamba inaweza kaleta chachu katika hii ni kwamba wata experience kitu kipya, mazingira ambayo ni natural, lakini pia na hadithi za kitamaduni, jambo ambalo kwa wenzetu kidogo bado hawaja experience sana. Hizi hadithi hazijaelezewa sana katika filamu. Eneo jingine ambalo tulikuwa tumeliongelea.
Kutaka ushirikiano ni katika kutumia mandhari zetu. Tuliona kwamba ni forum sahihi tuuze mandhari zetu ili kualika makampuni makubwa. Tunafahamu kwamba kuna makampuni makubwa kule ambayo wanazalisha filamu, waje kutumia mandhari zetu hizi na kutumia wasanii wetu katika kuandaa filamu zao. Kwa hiyo hiyo italeta, kwanza itaongeza mashirikiano mazuri kati ya wasanii wetu na wale na wakule, lakini pia itaongeza ajira kwa wasanii wetu na itakuwa ni sehemu pia ya kuwauza wasanii wetu nje. Lakini eneo la mwisho ambalo tuliliongelea, tulitamani kwamba tupate wawekezaji kutoka Marekani waje kutujengea studio kubwa ambayo tunaita ni jumba changamani, kwa maana kwamba jumba hili litakuwa lina vitu vingi, litakuwa lina studio za kisasa humu ndani, litakuwa lina maeneo ya kupiga picha, litakuwa lina kumbi za sinema ambazo ni za kisasa, vyuo vya mafunzo na kadhalika. Kwa hilo ni eneo jingine ambalo pia tuliongelea nalo, pia kuna baadhi ya watu ambao wameshaonyesha nia ya kutaka kuanzisha maongezi kuona namna gani wanawekeza katika eneo hilo. Mheshimiwa Waziri, kwa sababu kikao hiki ni cha kwako, sisi ni watangulizi tu. Napenda tena nirejee aliongea mtangulizi wangu kukushukuru kwa kuturuhusu kusafiri, na haya ndiyo mambo ambayo tumekuletea Mheshimiwa Waziri. Bila shaka ni mambo ambayo yanakwenda kuipendezesha wizara yetu, lakini pia kuwasaidia wadau wetu kuwainua kimaisha na katika mambo mbalimbali.